Na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka wananchi kuwa watulivu wakati huu vyombo husika vikiendelea kuchunguza tukio la kupigwa mwanafunzi hadi kufariki dunia mkoani Kagera, huku akiahidi sheria zitachukuliwa kwa mhusika. Kauli ya Profesa Ndalichako inakuja kipindi hiki Jeshi la Polisi mkoani Kagera likimshikilia mwalimu wa nidhamu wa shule ya msingi Kibeta anayetuhumiwa kumpiga Sperius Eradius aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 5 kabla hajafikwa na umauti. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi kubaini sababu ya kifo cha mwanafunzi huyo, ambapo Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako anawataka wananchi kuwa watulivu ili kuipa nafasi vyombo vya ulinzi na usalama kukamilisha kazi yao.
Akilani vikali sana na ni kitendo ambacho hakiakisi matakwa ya serikali. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania, serikali inalichukulia jambo hilo kwa uzito mkubwa, na tayari nimekwisha ongea na mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni bahati mbaya ambayo imetokea, lakini bahati mbaya hiyo kwa namna yoyote ile isije ikatafsiriwa kama ndio sasa shule sio mahali salama. Shule ni salama kabisa, na yoyote yule ambaye anatishia usalama wa watoto shuleni, serikali itamshughulikia kwa nguvu zake zote.